Institute.
Eh, yeah.
Oh, okay. Kwani ulikuwa unapenda Starehe aje?
Sana sana, na pia ilikuwa sare, so
Yeah. And oh, alafu ilikuwa juu ya background yako, like why, how did you end up at Starehe?
Venye niliingia Starehe standard 1, mi nilizaliwa hapa Kinyago ya Kamkunji.
Yeah. Okay.
Na nika grow up hapo hivyo, nikaenda Kinyago Nursery, and then now that's where Starehe Primary ilikuwa inachukua wale watoto wa kutoka slums.
Yes.
Yeah, so that's why wanakuja wanatafuta, kuna watu wenye wanazunguka looking for kids who are smart but from the slums.
Yes.
Na hapo ndio walini identify.
Yeah.
Huko hivyo 1988 nikaenda nikapelekwa interviews za shule, wakakuja kwetu wakapata kweli hakuna chochote kwa nyumba, iko empty.
Yeah.
And hohehahe.
Oi, hi. Yeah.
So hapo hivyo ndio wakanichukua. Sasa nikaanza nikapata sponsor wa kutoka kule hivyo Canada na mwingine wa Austria.
Okay.
So hao ndio wakaanza kunisomesha from standard 1. So nikachapa hivyo mpaka standard 8. Then standard 8 nikakuwa one of the four wenye walitoka Starehe Primary tukaenda Starehe Secondary, wenye walipita.
Okay.
So then we were there again until form 4. That was 2000.
Yes.
We did our KCSE, then I was pia tukapita.
Yes.
Yeah. So tukaitwa hapa medicine pa Chiromo.
Okay.
So when just we were just starting, Griffin, because I was one of the school captains, akaniambia amenipatia gap year kwenda kule majuu, kule Deerfield Academy in the US, part of Round Square Schools.
Ah, okay. Yes.
So nikapatiwa hiyo one year, nika end up kudefer kufanya medicine. So venye niko kule hivyo pia after kufanya kidogo, kusoma kidogo, hao watu wakaniambia hapana, lazima uapply mashule za US.
Yes.
So again nika apply and I was very lucky. I got 7 full scholarships to now Stanford, Harvard, Brown, Yale, so these top universities, Williams, Whitman, hizo zote zenye
Oh, okay.